Wale wapenzi wa soka na michezo yote kwa jumla, acha nichukue fursa hii niseme ya kwamba najua kwamba mko salama. Mjambo kwanza. Jina langu ni Caxton Musyoka. Hii ni Majestic Digital TV, pale ambapo tunasema kwamba hapa ni nyumbani kwa michezo. Hapa tutakupa all the updates kutoka hapa hapa nchini Kenya, pia kule mashinani, na tuende moja kwa moja mpaka kule Uingereza tujue mambo imekuwa namna gani, mtazamaji. Na kabla niendelee sana, ningependa kuchukua tu fursa hii niwape hongera sana The Blues. Kwa sasa, kwa mara ya kwanza nakubali ya kwamba Chelsea ni one of the biggest teams ever kwa sababu wamevunja rekodi, mtazamaji, na nitakuwa tu na kupasha haya yote hapa. Kwa sasa nisema kwamba karibu sana, usikose sekunde hata moja, kwa sababu hapa yapo mageni, mambo mengi ya kisports. Karibu sana. Karibu tena mtazamaji, nimesema kwamba hapa tutakuwa tunaanza na ile michuano ama michezo kutoka hapa mashinani, hapa hapa nyumbani, tunaenda katika eneo la kitaifa, yani national, ambapo tunaongelelea FKF, wale wanaume, wanawake, na pia tujue kumetokea nini mtazamaji. Kutoka hapo tunaenda moja kwa moja mpaka kule ng'ambo, lakini kwa sasa ningependa tu tuanze moja kwa moja na FKF ama Kenya Football Federation, michuano yao hapa katika kaunti ya 001. Hii ni kaunti ya Mombasa mtazamaji. Hapa kuna timu kadhaa ambazo ziko zinaendelea kucheza mtazamaji. Kumbuka kwamba kumekuwa na takriban timu 50 ambapo zimewekwa katika zile pools, makundi. Kuna kundi A, B, C, D mpaka E, na hao wote mtazamaji wamekuwa na michuano kadhaa, haswa tukizingatia tu tutakuwa tu tunaona imekuwa aje kwa sasa katika lile jedwali kumetokea nini, lakini kwanza tuone mechi ambazo zilikuwa hii weekend kulitoka namna gani ama ilikuwa namna gani. Ukiangalia mtazamaji, utaona kwamba zipo timu kadhaa ambazo waliweza kupigana pale siku ya Jumamosi na Jumapili. Unaona Mamlai Rangers waliweza kupigana na Wolves, wakapiga Mamlai wakapata magoli 2-1, kwa hivyo ushindi ukawaendea wana Mamlai. Upande mwingine Soweto wakapigana na Wanderers, Soweto wakapata ushindi wa mabao 2-0. Kings United wakapigana na Kidogo Basi, na hawa Kings wakaweza kupoteza kwa 0-4. Upande mwingine Black Dragon wakatoka sare ya 3-3 na Admiral, wakapigana pale. Siku nyingine pia Young Talents waliweza kupigana na Wanatononoka, wakapigana ushindi ukaenda kwa wana Young Talents. Somali Youth wakatoka na Mombasa Olympics sare ya 1-1. Wanajuve hawa ambao ni wakali sana, lakini kwa sasa waliweza kupatana moja kwa moja na Regional Sports, wakaweza kupigana Regional Sports wakachukua Coastal Kings ambao weekend ijayo watakuwa wanamenyana Majestic, walimenyana na Magongo ambao wakapigwa 2-1. Club Fit wakapigana na PNI, Club Fit wakapata ushindi wa mabao yao 3-0. Nyali Riders wakapatana na Mombasa Kings, Mombasa Kings wakaweza kuona moto sana wakapigwa 5-1. Mombasa Highlights wakapata ushindi wa mabao 2-0 wakicheza na FC Junda. Upande mwingine Soka Youth wakamenyana na Shanzu Future Talent na Soka Youth wakapata ushindi wa mabao yao 2. Sokiki Academy wakapigana na Mikindani Youth na Sokiki bila shaka wakaenda nyumbani na zile alama 3 wakiwa na mabao 3-1. Upande mwingine ni Coast Stars walipigana na Babito Warriors na Coast Stars wakiwa nyumbani wakaweza kupata ule ushindi. Kuna upande mwingine ambao ni Tononoka Sharks walipigana moja kwa moja, walipiga wana Mablanda, Tononoka wakapata ushindi wa mabao 2. Valley Talent wakapigana na Golden Boys, sare ya 1-1. Upande mwingine Freetown wakapigana na 11 Brothers, Freetown wakipata ushindi wa mtazamaji wa bao 1-0. Upande mwingine Nyali Strikers na Majestic waliweza kumenyana hiyo siku ya Jumamosi. Nakumbuka kwamba Nyali Strikers walikuwa nyumbani katika uwanja ule wa Kongowea Primary wakapigana na Majestic sare ya 1-1. Ni story kubwa ambayo tutakuwa tunaipiga pale tuone michezo imekuwa namna gani. Mwisho ni bodaboda wakapigana na Reggae Boys na wakatoka Reggae Boys wakapata mabao 3-1 kwa 2 dhidi ya bodaboda. Mtazamaji, nikizungumzia mchuano wa Nyali Strikers na Majestic, kufikia sasa Majestic wamecheza mechi zao 5.
na hawajaweza kupoteza mechi hata moja wakiwa nyumbani. Kwa hivyo labda tutaona hali itakuwa namna gani siku ya kesho mtazamaji, ambapo ni siku ya Jumamosi. Majestic FC hawa wanatokea kule katika eneo bunge la Jomvu katika kaunti ya Mombasa, wadi ya Mikindani, watakuwa wanawaalika nyumbani wana Coastal Kings. Tutajua nani ataibuka kuwa mshindi ama hali itakuwa namna gani. Kumbuka kwamba Majestic kwa sasa wanazidi kushikilia ile rekodi ya kwamba wamekataa kabisa kupigwa wakiwa nyumbani. Kwa hivyo labda kesho bado wataiendeleza ile historia yao ama itakuwa namna gani. Kwa sasa Majestic wameweza kupata sare 2 na wakapoteza mchuano mmoja peke yake. Na pia kuna rekodi nyingine mtazamaji, nilikuwa napekua pekua nikaona ya kwamba Majestic hawajapata ushindi hata moja wakiwa ugenini. Ugenini kwanza walipatana katika uwanja wa Ronald Ngala na Wanajuve wakapigwa 2-0. Ugenini tena wakaenda Kongowea Primary wakapatana na Nyali Strikers wakapiga sare ya 1-1. Kwa hivyo ni ya kwamba hawajapata ushindi hata mmoja wakiwa ugenini. Tuone labda kama mchuano ujao watakuwa ugenini wataweza ku break ile record ama hali itakuwa ni hiyo hiyo mtazamaji. Na ukiangalia katika ili jedwali mtazamaji, utaona kwamba katika hiyo michuano ambayo inakuja, kuna ningeomba tuangalie kwanza vile wamejipanga kwa sasa, vile wameongozana. Kumbuka kwamba wamewekwa kwenye yale makundi, zile pools, kuna A, B, C, D mpaka hii. Na kwa sasa ningependa tu kama itawezekana tuangalie, tuweze tu kuangalia kutoka pool A, B, tuone nani ameongoza katika ile pool A. Mtazamaji, Coastal Stars wanaongoza kwa sasa wakiwa na takriban alama 12, wakafuatwa na Ziwani Sportif wakiwa na alama 9, wakafuatwa na Bullet wakiwa na nambari 3 wakiwa na alama 9 pia. Sokika Academy wakiwa na alama 9, pia Samba Boys wakiwa na alama 6. Tutakuwa tunaangalia tu the top 5 katika kila kundi kwa sababu hapa kuna ushindani mkubwa sana mtazamaji. Ningeomba tu tuende pool B ambayo iko hapa chini kidogo tu. Pool B hapa kama unavyoona wana Young Talents wanazidi kuongoza pale wakiwa na takriban alama zao 12. Hii inamaanisha kwamba mchuano wote hawajawahi kupoteza. Super Eagles Youth nambari 2 pale wanaongoza wakiwa wana wafuata pale wakiwa na alama 9. Soweto wako na alama 9 pia, Kidogo Basi wako na alama 7 na mwisho wana Wanderers wako na alama 6 pale. Kumbuka hiyo ni pool B hapo mtazamaji. Tukienda katika ile pool C, utaona kwamba ukiangalia wale wote ambao wanazidi kuongoza ni kwamba wote hapa mambo yameweza kubadilika, lakini natumia kwamba zile mechi wamecheza hapa ni nyingi. Pool C ukiona Club Fit wako na takriban alama 15 na kule kwingine walikuwa wanaongoza wakiwa na alama 12. Kwa hivyo hawa wako mbele na mechi moja, wameweza kupata ushindi katika mechi zao zote 5. Kama unavyoona pale wameweza ku win ama wameweza kupata ushindi ama yote mechi zote 5, hawana draw hata moja, hawajapoteza. Kwa hiyo wameshikilia ule ushindi wao na nadhani wao ndo wameongoza pale. Ukiangalia Nyali Riders wako nambari 2 wakiwa na alama 10, Nyota nambari 3, Tononoka Sharks wakiwa na alama 7 na pia Mwamlai Rangers wakiwa na alama 7 mtazamaji. Tukienda katika pool D, hapa pool D, tuone hali imekuwa namna gani kule pool D. Wanaoongoza pale ni Golden Boys wakiwa na takriban alama 10. Freetown wako pale na alama zao 9 na Freetown mtazamaji na Mombasa Elite wameshikania pale wako na alama zote 9, lakini hapa issue ni goal difference kama unavyoona, wa kwanza ama Freetown wako na goal difference ya 8 na wale Mombasa Elite goal difference yao ni 2 pekee yake, kumaanisha ya kwamba hapo alama au watu wako kwa pamoja. Ukiangalia Somali Youth wameshikilia namba ya 4 na mwisho tunafungiwa na Shanzu Future Talent wakiwa na takriban point 6 peke yake. Tukienda katika hii pool ya mwisho mtazamaji, ni pool ambayo kama nilivyokuarifu kwamba ina ushindani mkubwa sana. Kwa sasa Magongo wameweza kuongoza kwenye lile jedwali wakiwa na takriban alama 13. Upande mwingine unamuona Majestic Sports Arena ambayo ni mwana Majestic ako hapa nyumbani katika uwanja wake wa Islamic Teachers Training College, ameweza kushikilia pale nafasi Ile ya pili. Na mtazamaji, nikwambia kwamba michuano yote ya Majestic, mechi zote za Majestic zimeweza kuletwa pamoja ama tumekuwa tukizileta moja kwa moja live, tumekuwa tukileta hizo live streams. Kwa hivyo unaweza tutembelea pale katika mitandao yetu ya YouTube ama Facebook at Majestic Digital TV, Facebook na YouTube. Utaona mechi zote zile ambazo Majestic wameweza kushiriki pale, uone zile walitoka sare, pale walipata ushindi, ni pale walipigwa, utajiona pale. Kwa hivyo tuambie tu, pia unaweza kutufuata, subscribe, tuambie unaendelea kutupata ukiwa wapi. Kila weekend mechi zote tutakuwa tunakuletea mtazamaji. Hiyo ni upande wa Majestic. Wanajua pale wanazidi kuwafuata Majestic wakiwa na takriban nambari 3 alama 7, Nyali Strikers alama 7 pia, na mwisho ni Regional Sports wakiwa na takriban alama zao ngapi? 6, mtazamaji. Kwa hivyo hiyo imekuwa ni mechi ya kusisimua sana katika upande huo.
Katika kundi E inayojumuisha jumla ya timu 10, ushindani ni mkubwa sana. Timu ya Majestic FC imekuwa moja katika timu ambazo zimeonyesha mapambano moto zaidi. Kufikia leo, timu hii imecheza jumla ya mechi 5 za mkondo wao wa kwanza. Katika hizo zote 5, mabingwa hawa wamepata ushindi wao mara 2, sare 2, huku wakipoteza mechi moja pekee wakiwa ugenini. Mechi ya hivi punde katika uwanja wa Kongowea Primary baina ya Majestic na vijana wa Nyali Strikers wakiwa nyumbani haikuwa rahisi kwa Majestic. Kama kawaida, mcheza kwao hutunzwa. Bila shaka wenyeji Nyali Strikers walitangulia kuona lango la Majestic dakika za mwanzo mwanzo. Katika kipindi hicho hicho cha kwanza, Majestic walisawazisha na mchezo ukawa mawe hadi mwisho. Wapinzani wao walionyesha umahiri mwingi sana haswa kwa pasi safi na kuonana uwanjani. Hata hivyo, wachezaji na mashabiki walilalamikia uwanja kuwa mdogo sana, jambo ambalo liliathiri pakubwa uchezaji wa timu zote mbili. Majestic FC hawajapoteza mechi hata moja wakiwa nyumbani. Wikendi ijayo ya kukamilisha mwezi wa Mei, Majestic watawaalika nyumbani timu ya Coastal Kings katika uwanja wa Islamic Teachers Training College. Je, David Muse, kocha wa Majestic FC, atashikilia rekodi yake ya kushinda mechi zote akiwa nyumbani?
Mtazamaji, hiyo yote umekuwa ni uchambuzi wa hapa na pale tukiangazia swa Mombasa County 001, kwa sababu nimekuambia kwamba kipindi hiki kitakuwa kinaangazia tu michezo, na michezo hapa ni nyingi, na pia hapa Mombasa tutakuwa tu tuna kila wakati tunakuwa tunaenda tunatoka nje ya Mombasa tuone kumekuwa namna gani. Kwa hivyo naahidi ya kwamba katika next show ile ambayo ninaenda kukuletea hapa mtazamaji, ni kwamba tutakuwa tunaleta tu ma updates kadha kadha kutoka pia sehemu mbalimbali, sio Mombasa peke yake. Tukienda mbele mtazamaji, ni kwamba katika upande wa FKF kuna ligi ambayo inaendelea kwa sasa upande wa wanawake ambayo ni Women's Super League ambayo imefadhiliwa na Betika na Beti Power. Ni mchuano ambao umeonyesha malumbano na mapigano makubwa sana kama unavyoona, zilikuwa ni takriban jumla ya timu 32. Hii ilikuwa ni knockout mtazamaji. Knockout inamaanisha nini? Knockout inamaanisha kwamba kila ukipigwa unaenda nyumbani. Kwa hivyo hapa ilikuwa ni lazima tupate mshindi, hakukuwa na mambo na sare. Mkienda sare mnapewa ule muda wenu wa ziada, mnafanya yale mnafanya, na ikishindikana bila shaka mnaenda hadi pale matuta. Lakini kulingana na historia ya mchezo huu tangia pale ulipoanza, hakuna timu hata moja imeweza kupiga kuenda hadi matuta. Wote walikuwa wanapiga 45 45, by the time ifike 90 mtazamaji, walikuwa wote tushapata mshindi, tushapata mshindi. Na nikizungumzia wana Majestic, walianza mchuano huu wakicheza na Milima Queens. Milima Queens ni manyota ama mabingwa waliokuwa wanatoka upande wa Bungoma Tongaren, na walikuja katika uwanja, walikuja Mombasa kupiga soka, wakakuja katika uwanja wa Islamic Teachers Training College. Huu ni uwanja mtazamaji wa Majestic Red Sea Starlets, pale ambapo walikuwa wao ndio wenyeji, lakini waliweza kupigwa mabao 4-0 na wana Milima. Milima alionyesha ushindani mkubwa sana na ilikuwa ni knockout, so ukipigwa unaenda nyumbani. Wana Milima waliweza kuenda game next, wakapatana na Police Starlets ama Police Bullets ukipenda, na pale waliweza kuona moto mkali sana. Wana Milima walipigwa Mabao 3-0 mtazamaji, na inamaanisha kwamba wanamilima kwa sasa wametemwa nje. Kwa hivyo tunangojea tu tuone labda mechi zitakuwa namna gani mtazamaji. Kama unavyoona hapa round of 16 mtazamaji, ni kwamba ambazo zilikuwa zinachezwa tarehe pale 18 mwezi huu wa Mei ambao unaisha. Wanapolisi walipiga Milima Queens hawa mabao 3-0. Kayole Starlets wakapiga Zetech mabao, wakafungwa na Zetech Sparks mabao 2-0. Kwa hivyo hapa inamaanisha kwamba mtazamaji, wanamilima washatemwa nje, Majestic wametemwa nje, Kayole Starlets pia wametemwa nje. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Kenya Police ama Police Bullets watakuwa wanapatana moja kwa moja na wale wana milima, watakuwa na patana na milima pale, tuone hali itakuwa namna gani. Kumbuka ukipigwa mtazamaji, utakuwa tu unaenda nyumbani. Huo ni upande wa FKF Super League ambayo ni mchuano ambao umefadhiliwa na wanabetika na Bet Power mtazamaji. Tukienda katika mechi za Kenya Premier League, hapa ni pale ambapo nazungumzia akina Bandari, akina Gor Mahia ukipenda na Kogalo. Ni mechi ambazo zimeonyesha ushindani mkubwa sana, haswa ikizingatiwa kwamba weekend iliyopita nadhani kwamba hakukuwa na mechi zozote. Kwa hivyo mechi zilienda tu kama unavyoona kwenye runinga yako mtazamaji, ni kwamba kwa Jumamosi ya tarehe 17 wana Mathare United waliweza kupiga na Ulinzi na Mathare wakapata ushindi wao mabao 1-0. City Stars wakatoka 1-1 na Posta Rangers. Kariobangi wakapigwa wakiwa nyumbani wana Homeboys. Pia Shabana na Mara Sugar wakapata bao 1-0. Murang'a na Kogalo Gor Mahia 0-0. Polisi wakapiga Wanatalanta bao 1-0. Kwa hivyo kwa sasa mtazamaji, ni kwamba wale kulingana na vile lile jedwali limejipanga pale, Polisi wanazidi kuongoza kwa sasa wakiwa na takriban jumla ya alama zao 61. Polisi wakiwa nambari ya kwanza, wamefuatwa pale nambari 2 ni Wanataska wakiwa na alama 55. Gor Mahia wako nambari 3 wakiwa na 54 points. Kakamega Homeboys wako nambari ya 4 pale wakiwa na 54 points, na pale nambari 5 tuko na Wanashabana kutoka kule Kisii wameshikilia pale wakiwa na takriban 52 points mtazamaji. Kwa hivyo hali itakuwa ni nipe nikupe hapa, nani ataibuka kuwa mshindi, nani ataibuka kuwa mshindi mtazamaji. Ningependa tu tuende moja kwa moja tukitoka kwenye kwa sababu ningependa tu tukitoka tu Kenya hivi tuwe tumetoka kimoja kimoja mtazamaji. Nikwambia kwamba katika Jumamosi ya tarehe 23, tarehe 24 mtazamaji, mwezi huu wa Mei kumeshuhudiwa michuano ya Kenya Volleyball Federation.
Kwa siku mbili za kusisimua kuanzia Mei 23 hadi Mei 24 mwaka huu wa 2025, jiji la pwani la Mombasa lilikuwa mwenyeji wa mechi za nusu fainali za Kenya Volleyball Federation, zikijaza ukumbi wa KPA Makande kwa nguvu iliyoahidi kubadilisha kabisa sura ya ubingwa wa msimu huu, na kweli zimebadilisha. Katika ligi ya wanawake, mabingwa watetezi KCB waliingia uwanjani wakiwa na mzigo wa ushindi wa msimu uliopita. Walikuwa timu ya kushinda kweli, lakini azima yao ya kupata tena ubingwa ilizuiwa vikali na timu iliyoinuka upya ya Kenya Pipeline. Pipeline walionyesha uchezaji wa kuvutia wakiwashinda KCB kwa seti 3-1. Safari ya sura mpya kumtafuta mshindi mpya ndiyo imeanza katika mashindano ya wanawake. Lakini hadithi kuu kutoka Mombasa ilijitokeza katika nusu fainali nyingine ya wanawake. Idara ya upelelezi wa jinai DCI walikabiliana na mabingwa wenye uzoefu askari wa magereza almaarufu Kenya Prisons. Huu ulikuwa mchuano wa kihistoria ukisukuma timu zote mbili hadi kikomo na kupelekea seti 5 ya maamuzi. Katika wakati wa kihistoria kwa DCI, walishinda kwa ujasiri kwa point 15 dhidi ya 12 katika seti ya mwisho iliyojaa presha. DCI walifuzu kwa kihistoria kwa mara yao ya kwanza kabisa katika fainali za ligi ya KVF, mafanikio ajabu. Upande wa wanaume, mabingwa watetezi General Service Unit GSU Walifika Mombasa wakiwa na lengo la kuendeleza utawala wao na hawakuonyesha dalili zozote za kupunguza kasi. GSU walionyesha ufundi wa hali ya juu dhidi ya Equity Bank, wakifuzu kwa fainali kwa ushindi wa nguvu wa seti 3-0 katika mechi yao ya pili ya nusu fainali na ushindi na kushinda mfululizo kwa mechi 2-0. Wanaungana nao ni timu imara ya Kenya Ports Authority KPA. Wakiwa nyumbani kwao, KPA walionyesha ubora wao dhidi ya Kenya Prisons. KPA walitoa uchezaji thabiti na wenye nguvu, pia wakishinda mfululizo wao kwa michezo 2-0 kwa ushindi wa seti 1-1. Katika fainali ya wanawake ni pambano la nguvu na matarajio ya kihistoria. Kenya Pipeline watakabiliana na DCI waliotengeneza historia, na katika taji la wanaume mabingwa watetezi GSU watakabiliana na Kenya Ports Authority KPA walioazimia kushinda. Joto la nusu fainali zilizosisimua hapa Mombasa sasa limetulia na jukwaa sasa limewekwa kikamilifu kwa hitimisho lisilosahaulika la msimu huu wa ligi ya Kenya Volleyball Federation. Fainali za ligi hii zitafanyika Nairobi kuanzia tarehe 6 Juni hadi tarehe 8 Juni mwaka huu wa 2025. Je, nani atakuwa bingwa msimu huu?
Tumekuwa sana tukiangazia pale football, lakini kwa sasa kidogo tu tukakuwa tunaangalia, kwa sababu nimekuambia Majestic Sports hapa tunahakikisha kwamba tunakuletea all the updates, yani michuano yote. Kwa sasa tumeenda mpaka kuangalia ile michuano ya volleyball mtazamaji, na nakwambia kwamba vita ama ukipenda vita ya uwanjani, sio vita vingine, vimeshuhudiwa sana mtazamaji katika zile playoffs ama semifinals ambazo zilikuwa zimeandaliwa katika uwanja hapa hapa kaunti ya Mombasa, katika uwanja Makande pale Makande Hall katika kaunti ya Mombasa pale KPA mtazamaji. Ni mechi ambazo zilionyesha ushindani mkubwa siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi mtazamaji. Timu ni nne, kumbuka kwa playoffs timu ni nne ama semifinals kulikuwa na wanaume na pia women pia waliweza kushiriki mtazamaji. Ni kwamba katika siku ya kwanza kuna wale ambao waliweza kushiriki michuano hiyo ambayo pia tulimuona rais wa shirikisho hili la Kenya Volleyball Federation alikuwa pale, ambaye ni Bwana Charles Nyabera aliweza kuwa pale kushuhudia mchuano huu ambao ulikuwa ni mkali sana. Siku ya kwanza upande wa wanawake ama women, DCI walipigana na Kenya Prisons. DCI wakapata jumla ya 3 sets dhidi ya Prison ambayo walipata set moja peke yake, kumaanisha hapo DCI kwa round ya kwanza walipata ushindi. Upande mwingine Kenya Pipeline wakaweza kumenyana na KCB ambao kumbuka kwamba mtazamaji kwamba KCB kwa sasa wao ndio the reigning champions, wanaendelea kujitetea, lakini ni kwamba waliweza kupigwa set 3 kwa wakiwa na moja. Upande siku ya kwanza hiyo hiyo ya siku ya Ijumaa tarehe 23, upande wa wanaume mtazamaji ni kwamba GSU General Service Unit waliweza tu kupiga wana Equity Bank set 3-1. Kumbuka kwamba kwa sasa mtazamaji, GSU saa hii ndio the reigning champion ambao wanaendelea kutamalaki kwa sasa, mabingwa ambao wanaendelea kutamalaki kwenye mchuano huu waliweza kuonyesha ushindi kweli, wakasema kwamba sisi hatupigwi kamwe. Waliweza kuwapiga wana Equity Bank set 3-1. KPA ambao wao ndio the host, KPA Kenya Ports Authority, wao ndio wale ambao walikuwa wenyeji, walikuwa wamewalika wengine nyumbani. Nasema kwamba mchezo kwao bila shaka utunzwa. KPA waliweza kupata ushindi wao katika siku yao ya kwanza, wakawapiga wana Prisons, wale askari wa magereza, wakawapiga set 3-1. Tukienda upande mwingine wa day 2 mtazamaji, siku ya pili ndio nilipokuwa naangalia mchuano huu mtazamaji, ni kwamba wale ambao waliweza kushinda katika siku ya kwanza ilijirudia hivyo hivyo katika siku ya pili mtazamaji. Siku ya pili upande wa wanawake tuliweza kuona Ushindani ule ule kama ule tu wa ile siku ya kwanza mtazamaji. Wana DCI wakapiga Prisons 3 sets kwa 2. Pipeline wakawapiga KCB set 3-2. Kwa hivyo inamaanisha kwamba DCI kweli walithibitisha kwamba si ile siku ya kwanza hawakuwa wamepata tu bahati, hawakuwa wameangukia, ilikuwa ni kupambana. Siku hiyo ya pili GSU pia wakaweza kuwapiga akina KPA wakapiga Prisons 3-0. GSU wakapiga Equity 3-0. Kwa hivyo siku ya pili upande wa wanaume kweli michuano ilikuwa ni kali sana. Kwa hivyo mtazamaji, hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wale ambao walifaulu kwenda kufanya zile fainali upande wa women ama wanawake na kina dada ukipenda, DCI watakuwa wanamenyana na Kenya Pipeline na wanaume GSU watakuwa wanamenyana na KPA. Kwa sasa inamaanisha KCB wako nje na walikuwa mabingwa watetezi katika msimu uliopita, kwa hivyo hao wako nje. Kwa sasa inamaanisha kwamba yule ambaye atapata ushindi atakuwa anaweka rekodi mpya. Upande wa DCI mtazamaji, ni kwamba kwa mara ya kwanza ndio amepata ile fursa ya kwenda hadi pale zile fainali. Kwa hivyo DCI for Women wameweza kuweka ile rekodi. Kwa hivyo tuone labda wataponyoka kwenye ile rekodi mpaka wawe mabingwa ama hali itakuwa namna gani. Mtazamaji, ni kupasha kwamba mechi hizi zitakuwa zinachezwa mwezi huu wa Juni kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8 pale katika uwanja wa Kasarani. Na ukienda katika ile mitandao pale kwenye page yao ya Kenya Volleyball Federation, mtazamaji, waliweza ku live stream michezo hiyo yote. Kwa hivyo iko hapo, unaweza kufuatilia hapo uone hali imekuwa namna gani mtazamaji. Na ni vyema nikwambia kwamba hapa timu nzima mtazamaji ya Majestic Digital TV hapa wanafanya live streams ambazo zimeenda shule, live streams ambazo ukiangalia utafurahi. Kwa hivyo ukipata nafasi enda pale, angalia kwenye hiyo page ya Kenya Volleyball Federation, angalia tu hapo uone vile walipigiwa live streams zile kali kali. Kwa hivyo iwapo utapata kama labda uko na function yako, michezo nini, na unahitaji services za kama vile live stream, Majestic Digital TV mtazamaji, tutakuwa tunashughulikia hayo mambo. Na iwapo utapenda tu kutupata mtazamaji, angalia hii namba ambayo iko hapa chini ya screen yako, utaona hapo, upige ama unaweza tu kututembelea ukatuambia uko wapi na unatamani kufanyiwa nini. Tuone mambo yatakuwa namna gani. Moja kwa moja mtazamaji, si uniruhusu tu turuke moja kwa moja tutoke hapa Kenya. Kwa hivyo labda tutaona tu hiyo siku nani ataibuka kuwa mshindi ama wanawake, nani ataweka rekodi mpya, KPA ataingia pale ama GSU bado atabakia kuwa mwenyeji wenye hili taji. Tuone itakuwa ni hali itakuwa namna gani mtazamaji. Tukitoka hapo tutakuwa tuna toka moja kwa moja kutoka hapa nchini Kenya. Tumemaliza Mombasa, tumetoka sasa Kenya. Ningependa tu kidogo, najua kwamba mechi hizi zimeweza kushuhudiwa wiki mbili zilizopita mtazamaji. Twende moja kwa moja mpaka kule kwa yule anaitwa Mohamed Salah. Salah amezaliwa kule Cairo, Egypt. Na mtazamaji, ni kwamba kule Cairo, Egypt kuliweza kushuhudiwa mechi za zinaitwa ni AFCON Under 20, wale vijana ambao wako na umri wa chini ya miaka 20 mtazamaji. Kumbuka timu yetu ya Kenya inaitwa Rising Stars na waliweza kuenda kushiriki kule, tukaona hali yao vile ilikuwa. Tulikuwa tunapiga tu ngumzo na coaches wao wa Rising Stars, na aliweza kusema kwamba kulingana na yeye aliweza kusoma mambo kadhaa kutoka kwa hiyo game. Aliweza kujua ya kwamba yapo mambo ambayo anapaswa kuyafanya ili kuhakikisha ya kwamba ameweza kufikia vile viwango. Kumbuka kwamba mtazamaji, Kenya waliweza kufungua ule uwanja na Morocco, na Kenya wakapigwa mabao 3 wakiwa na 2 na Morocco. Wakaenda wakacheza mechi yao ya pili dhidi ya Tunisia. Tunisia wakapata ushindi wao wa mabao 3-1, na mwisho wakafunga na wana Nigeria wakaweza kutoka sare ya 2-2. Lakini hata baada ya kutoka sare, kumbuka kwamba Kenya alikuwa ametemwa nje juu ya zile kuhesabu zile alama. Na kule Cairo, Egypt, mtazamaji, ni kwamba wale walifanikiwa kufika zile finali ni wana South Africa wakicheza na Morocco. Hata kama Morocco alikuwa anapigia upato sana, nilikuwa naangalia tu nione mashabiki mafans wanasema nini, lakini Morocco alikuwa anapigia upato sana, lakini waliweza kupigwa na wana Egypt na wana kunradhi, wana South Africa, na wakaibuka kuwa washindi. Kwa sasa the champions ni South Africa, mtazamaji.
Tumetoka hapa jijini Mombasa, tumetoka Kenya, tumeenda Cairo, Egypt, na kwa sasa tu fly moja kwa moja mpaka kule Europa tuone hali imekuwa namna gani. Niruhusu tu nizungumzie tu vile hali imekuwa kwenye ile kombe la FA. Mtazamaji, FA tuliweza kushuhudia mchuano tarehe 17, Jumamosi ya tarehe 17, mwana Manchester City aliweza kumenyana na Crystal Palace pale ambapo mashabiki wa City wanasema kwamba adui si mwingine, wanasema kwamba adui ni Eze. Aliweza kuonyesha umahiri wake mkubwa, akapiga tu bao moja peke yake, na bao moja ikaenda mpaka ikawatema nje wale wana Manchester City. Ni mchuano ambao ulionyesha kupigana kwa hali ya juu sana mtazamaji. Tuone hali ilikuwa namna gani. Crystal Palace waliweza kupata ushindi wao wa bao 1-0, na bila shaka wao ndio washindi. Ndio maana tunasema kwamba hata kama Crystal Palace kwa ukiangalia kwenye ile list ya mafans kwa sasa si wengi sana, ama kama wako wana makelele sana, si watu wa kuongea sana, lakini waliweza kuonyesha ushindani. Tunasema kwamba hata kama walipata ushindi wa bao moja, lakini bado wao ni ushindi na waliweza kuinua lile kombe. Upande mwingine mtazamaji, ni kwamba katika kama ukiangalia vizuri ni kwamba kwenye hiyo mechi wakati ilipoisha tu waliweza kuweka sherehe wana Manchester City, waliweka sherehe labda kumsherekea mchezaji wao wa safu ya kati ambaye ni Kevin De Bruyne. Mtazamaji, De Bruyne, kuna mafans wengi sana walituma zile harafa za kumpa hongera, na uliona kwamba hata Pep mwenyewe alikuwa pale ana katika ile hali yake ya machozi, hakutaka kumpoteza Kevin De Bruyne, lakini ilibidi kwa sababu kwa sasa mkataba wake wa miaka 10 imepata kukamilika. Kevin De Bruyne aliweza kuingia pale ule mwaka wa 2015, 2015, Kevin De Bruyne alijiunga na Man City, na kufikia sasa ameonyesha kwamba ni kweli alikuwa kiungo muhimu sana, kwa sababu tangia pale aingie 2015, 2016, 2017, 2018, misimu yote amesaidia Man City kuchukua kombe hili la EPL, isipokuwa tu msimu huu pekee yake. Kwa hiyo tunasema kwamba Kevin De Bruyne kweli ni mchezaji thabiti sana na aliweza kusaidia sana wana Manchester City kwenye hizo mbio zote, mechi zote ambazo amecheza Champions, FA, Europa zote, Kevin De Bruyne ni mchezaji wa kupigiwa upato sana mtazamaji. Tukienda upande mwingine mtazamaji, tukiwa kule kule majuu, tuongelelee upande wa Europa League pale ambapo mwana Man U aliweza kumenyana na Tottenham Hotspur, na nikisema Man U kupigana na Tottenham Hotspur, wapo mashabiki wengi sana wa Man U ambao huwa tunasema kwamba Man U they are the noisiest, huwa ndio hupiga makelele sana wana Man U, lakini noisiest. Lakini kwa sasa mtazamaji, wameweza kunyamazishwa, wametulia tuli kwa sasa, ni kama tu pale maji mtungini, wametulia tuli kwa sasa. Sidhani kama wana kombe lolote wana Man U wale. Mimi sina ubaya na mtu, lakini Manchester United waliweza kupigwa na wana Tottenham Hotspur. Mtazamaji, kumbuka kwamba Tottenham ameonyesha kuvumilia sana. Nilikuwa naangalia napitia pitia tu nione imekuwa namna gani, na Tottenham kwa miaka 19 ameweza kuvumilia mpaka sasa akapata hili taji la Europa. Mtazamaji, Man U wakati alikuwa anaonekana pale kwenye lile jadwali namba 13, 14, alikuwa anasema kwamba kwa sasa amejiondoa kwenye kipute cha EPL, anajiandaa kupigana katika kile kipute cha Europa, lakini wapi, akapatana pale na Son ambaye ni captain upande wa Tottenham, na wakapigwa wakatema nje, na bila shaka Tottenham wakawa ndio washindi. Nilikuwa mtazamaji, tulikuwa tuna pitia pitia kuona kwamba Son ama huyu captain, wakati Harry Kane aliweza kutoka Tottenham, Son aliweza kubakia pale, na alipobakia pale kuna watu wengi sana ambao labda walipeana maoni yao tofauti tofauti wakisema kwamba Son anafaa kuwafuata watu kama vile Harry Kane aende, yeye ni nyota, hafai kuwa pale. Lakini yeye akachukua jukumu hilo akasema kwamba mimi niko hapa, nitakuwa nahodha, na akawa anawaongoza wale wachezaji wa Tottenham Hotspur. Kwa hivyo wakati waliweza kusherehekea, kuna watu ambao waliweza kutoa shukrani zao, akawekewa sherehe na mashabiki wa Tottenham, na pia katika nchi yake ya South Korea waliweza kupigana pale, wakasema kwamba Son amewatetea sana na wakamwandalia sherehe nyingi sana mtazamaji. Turuke moja kwa moja tukuje kwenye EPL mtazamaji, English Premier League. Hapa sasa ndipo mambo yuko kwa wingi sana mtazamaji. Kwenye EPL mtazamaji, wana Liverpool Kwa sasa wanasema kwamba you will never walk alone, hautatembea peke yako. Kweli kwa sasa Liverpool wameonyesha ushindani wao mkubwa sana. For now they are the champions after Man City kusema kwamba tumechoka na hii kitu. Man City washasema kwamba tumechoka ama labda tunataka tu tubadilishe, we want to change the diet. Man City wakasema after the four seasons wanawapea wana Liverpool. Kwa hivyo Liverpool wameweza kuchukua taji la EPL na kwa kweli wamepigana sana kuhakikisha kwamba wameweza kulichukua. Kumbuka kwamba katika season iliyopita, msimu uliopita, mtazamaji, Liverpool walionyesha sana kupigana, lakini ile kikombe ikawaponyoka. Na pia kuna wale ambao wana ukipenda unawaita the next season, watu wa next season, mtazamaji, waliweza kuonyesha, tuone ile itakuwa namna gani. Watu wa next season, mtazamaji, bado wanasema kwamba tuone venye hali itakuwa. Unapoangalia kwenye jedwali kwa sasa, mtazamaji, ningependa tu tuangalie the first five tuone vile hali itakuwa, kwa sababu ukimwona mwana Liverpool ameweza kuongoza akapata taji akiwa na takriban alama ngapi hapa? 50, 86 nadhani, eh? Mwana Liverpool akifuata na Arsenal, Man City, Chelsea walionekana pale, mtazamaji, kama uliangalia ule mchezo uliona wana Chelsea pale wakiendelea kupigana wakisema kwamba, nilikuwa naangalia tu najiuliza, mbona hizi timu, mbona wengine wao wanafurahia sana? Ni kwa sababu ukiangalia kuna wengine ambao wamepata ile chance ya kwenda kucheza Champions. Kwa hivyo ukiangalia top 4 5, kwa hivyo the Blues wako kwa the top 5, haswa wako number 4. Kwa hivyo singekosa tu kuwapa hongera wana Chelsea kwa sababu wameonyesha kupigana kwao sana, na nitakuja tu kuangazia kwenye the current trophy ambayo wamechukua sasa. Ili kwa sasa Chelsea nitawaita wana rekodi, wameshikilia rekodi sana mtazamaji, na Newcastle pale wakishikilia namba ya 5. Nilikuwa naangalia tu, unapoangalia mtazamaji, wengine mafans wengi sana wanaweza sema wale wa Arsenal nini, wanaweza sema mimi nawaonea, lakini ukiangalia kwenye runinga yako mtazamaji, hata ukiperuse upite page 1, page 2, mtazamaji, unaona wewe jiangalie uone timu zote mtazamaji. Mimi sina la kusema, lakini niangalie the top 5. Ukiangalia wale ambao labda wametemwa nje, mwana Southampton ameweza kutemwa nje, Ipswich na Leicester City wametemwa nje. Tottenham walikuwa na bishara na Man U, nani bingwa hapa? Ukiangalia kwenye sijui itakuwa ni win-win situation ama itakuwa namna gani. Tottenham hapa ako nambari 17, lakini ukiangalia Man U ako nambari 15, mtazamaji. Na nikisema hivyo, kuna video selector ambaye anaitwa John Lance, shabiki shakiki sana wa Man United. Kila wakati yeye ni shabiki shakiki sana wa Man U. Wakifungwa chakula hali na wakifunga hata kama ni nini, lazima watu wajue kwamba wameweza kupata ushindi. Lakini kwa sasa page 2 number 15. Kwa hivyo nilikuwa nasema nini mtazamaji? Walipatana hao wote wawili, Tottenham na Man U, lakini kupatana kwao ikaonyesha kwamba Tottenham kweli wakadhibitisha kweli, mnasema tuko namba 15, tuko namba 10, lakini tupatane kwenye ile kombe tuone itakuwa namna gani. Na bila shaka bwana Tottenham akaweza kuinua kile kikombe, kumaanisha kwamba kweli alithibitisha kwamba yeye anaweza. Tuone hali itakuwa namna gani mtazamaji. Kwa hivyo hivyo ndio hali imekuwa. Ningependa tu tuangalie tu sherehe kidogo venye kulienda mtazamaji, wakati hawa watu walikuwa wanaendelea kupiga piga tu masherehe pale, zile awards venye zilienda upande wa Premier, tuone nani aliweza kupata ule ushindi. Kusema ukweli ni kwamba kwanza, the top scorer yule ambaye amepata mabao mengi sana ni Mohamed Salah, Mo Salah ukipenda. Salah ameweza kupata takriban mabao 29 mtazamaji. Kwa hivyo yeye ndo aliweza kupata kile kiatu cha dhahabu, the golden boot ilienda naye Salah. Na nikiangalia hapa mtazamaji ni kwamba Salah alipata zaidi ya zile taji tatu, kwa sababu ukiangalia the player of the season ni Salah kutoka Liverpool, ukiangalia the top scorer ni Salah Liverpool, the top assist ni Salah kutoka Liverpool. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba bila shaka Salah pale ni mchezaji ambayo kwa sasa na ustaa ama ustaa wake uko katika hali ya juu sana. The manager of the season mtazamaji bado ni Arne Slot, anatoka Liverpool. Kwa hivyo anastahili. Liverpool kwa sasa inajitahidi sana, lakini swali ni je, Liverpool ataweza kumiliki hii pressure kwenye ile next season? Kumbuka kwamba kwa sasa timu zote, ukiangalia timu zote ambazo ziko hapa mtazamaji, tutoke page 2 tukuja hapa page 1, timu zote ambazo ziko hapa mtazamaji ni kwamba ushindani ni mkubwa sana. Tumeona timu kama vile Nottingham Forest Wametoka, wamekuja tu sahi, lakini wameonyesha ushindani mkubwa. Wamepiga timu kubwa nyingi sana na wamemaliza wakiwa the top 10 na specifically number 7. Newcastle yuko pale amepambana sana mtazamaji. Kwa hivyo timu kama Man U, Tottenham bila shaka wanapaswa kuwa kama kawaida yao, tumezoea wanafaa kuwa among the first six, lakini kwa sasa hawako. Na hii inaonyesha nini? Ya kwamba inaonyesha ya kwamba hapa kuna ushindani mkubwa. Hapa hakuna kusema eti this is my position. Usipotia bidii unatemwa nje. Kwa hivyo tutaona next season kama kutakuwa na mabadiliko ama itakuwa namna gani. Wengi sana wanaweza sema ya kwamba mimi natetea Man City, lakini ukiangalia ni kwamba Man City kuna msimu ulifika wakapigwa 8 consecutive matches zote wanapoteza, lakini with all that Man City wamekuja kubaki namba 3. Kwa hivyo inamaanisha kwamba labda kuna mahali alikuwa ameteleza, wengine wakasema kwamba machinery wa Man City alikuwa ni Rodri, lakini tuone tu hali itakuwa namna gani. Na mimi naamini ya kwamba hapa director wangu hapa ambaye ni producer wangu Saidi ambaye ni shabiki shakiki sana wa Man City anasema kwamba kama hawangemuumiza Haaland angekuwa anamenyana na Salah kwenye ile taji la the top scorer. Tuone kama next season hali itakuwa namna gani. Though Saidi aliniambia niache kutumia hiyo the term next season, ina wenyewe ambao wana Arsenal, wale wana the Gunners wanasema kwamba next season, lakini naamini ya kwamba wameonyesha ushindani mkubwa. Haaland aliweza kujaribu pale sana, tumemwona bwana Marmoush amekuja sasa, lakini ushindani wake uko katika hali ya juu sana mtazamaji. Tukienda katika nini ya mwisho mtazamaji, tuone ni vipi hali itaenda kwenye lile nini la mwisho. Ukiangalia tulikuwa tu tunaangalia angalia labda kulitokea nini kwenye last season. We try to do some comparison. Last season Man City waliweza kuongoza pale wakiwa na takriban just 96 points. Kwa hivyo tunasema kwamba kwa sasa Liverpool hawajafikia kile kiwango cha Man City, au sio? Liverpool hawajaweza kufikia kwa sababu wao kuweza kuvunja ile rekodi ya last season. Lakini nilipokuwa naangalia ni kwamba last season Liverpool na sasa wameweza kuimprove. Kwa hivyo wana kibarua cha kufanya mtazamaji. Ningependa tu tumalizie na kuangalia the latest trophy, the champions, wale ambao wameweza kupata taji la mwisho. Hawa ni the Blues, wana Chelsea waliweza kumenyana na Real Betis pale, na Chelsea waliweza kuonyesha kweli wanaweza. Unajua kuna wale wengine Man U, Tottenham walikuwa wanapigana 1-0 pale, Crystal Palace, Man City ushindani wa 1-0, lakini Chelsea waliweza kuanza tu mchuano wao vizuri na wakapigwa bao moja katika dakika za kwanza kwanza, lakini katika kipindi cha pili mtazamaji, maajabu ikatokea pale. Chelsea kweli wakathibitisha kwamba wanazoea, wakasema kwamba hawa ni wakongwe kwenye mchuano huu. Nilikuwa naangalia angalia, hata ukifuatilia sana mashabiki wengi sana wale wa Chelsea ni watu ambao wamekomaa sana. Hapa na mkubwa wangu ambaye ni bwana Baye hapa ambaye ni shabiki shakiki sana wa Chelsea, na nadhani ya kwamba ameharakisha nifanye hiki kipindi ili niweze kutambua wana Chelsea kwa sababu kweli wameweza kuonyesha ushindani mkubwa sana. Ameweza kupata ushindi wa mabao 4-1. Kipindi cha pili walikuja ile comeback na akapiga moja safi sana. Tuliona Cole Palmer. Cole Palmer aliweza kupeana maassist zote zilikuwa zimetoka takriban tatu, zote zilikuwa zimetoka kwa Cole Palmer. Kwa hivyo walionyesha ni kweli ya kwamba mtazamaji wanaweza. Na kwa sasa nilikuwa nasema kwamba Chelsea it is a team of records. Kwa sasa ameshikilia rekodi mtazamaji ya kwamba Chelsea the first and the only club wa ambao wameweza kushinda zile taji zote international. Kwa hivyo wameweza kujaribu sana na si kujaribu, wameonyesha kweli wanaweza, kwa sababu ukiangalia utapata Champions Chelsea wameweza kupata ushindi wao wa takriban mara mbili, UEFA Europa League wamepata mara mbili, UEFA Cup the winners wameweza kupata mara mbili, pia kuna Super Cup wamepata mara mbili, Europa Conference wamepata mara mbili. Ukija katika upande wa Premier League Chelsea wamepata mara sita, ukija FA Cup mara nane, gani nyingine hapa, League Cup wamepata mara tano, Community Shield wamepata mara nne, na mwisho FIFA Cup, FIFA Club World Cup wamepata mara moja. Kwa hivyo Chelsea kweli wameweza kushikilia ule ushindi wa mtazamaji. Sema kwamba kongole sana kwa wana Chelsea, wameweza kumaliza wakiwa nambari 4. Tuone kama Msimu mwingine wataweza kuwa hapo ama watakuja 1, 2 or 3. Na mtazamaji, nikitamatisha ni kwamba tunasema pole sana kwa mashabiki wale wa Liverpool wakati Liverpool walikuwa pale wanapiga ile parade yao, wakati Liverpool walikuwa wanasherehekea, mtazamaji, kuliweza kutokea zile sherehe wakiwa kwa ile parade na mashabiki wakakuwa pale wanasherehekea nini nini, wakipiga nini, lakini kukatokea ajali pale, yule jamaa mmoja akaingia pale na gari, lakini akashindwa kudhibiti zile brake na gari ikaingia kwa mashabiki wakisherehekea. Nasema kwamba mambo ikageuka, takriban watu 79 people wakaweza kupata majeraha makali, lakini kwa sasa kulingana na ripoti ambazo ziko kwa sasa, mtazamaji, ni kwamba wale ambao wameweza kuumia wameweza kupelekwa hospitalini na 7 of them is at now ndo peke yake wamebaki hospitalini, wao au wengine wako sawa, na amongst the 7, 4 of them ni watoto. Kwa hivyo tunasema kwamba bila shaka wapone haraka ili tuweze kurudi kwenye ule mchuano, mtazamaji. Mimi ninaye pia kusema, mtazamaji, kusema kwamba kongole kwa wana Chelsea, wameweza kuibuka kuwa washindi. Kongole sana kwa Crystal Palace, kweli ni washindi. Heko sana mtazamaji kwa wana Crystal Palace. Pia tunasema ya kwamba hongera sana. Zile mtazamaji, tarehe 31 mwezi huu huu wa Mei, mtazamaji, kutakuwa na finals za Champions League. Tutaona nani atakuwa mshindi mtazamaji, tuone hali itakuwa namna gani hapa. Hii mtazamaji itakuwa ni nipe nikupe, nipe nikupe. Alafu mtazamaji, ni kwamba kwenye hii michuano yote hapa tutakuwa hapa nikihakikisha kwamba nitakuandalia hizo zote the updates, nini kumetokea nini. Kwa hivyo usiende mbali, kila wiki kwa mara moja ama mara mbili nitakuwa nakuletea zile ma updates, tujue hali itakuwa namna gani. Usikose kwenda pale Facebook, YouTube at Majestic Digital TV. Hali itakuwa ni shwari, na mimi sina la ziada. Jina langu ni Catherine Musyoka, nasema ya kwamba shukrani sana kwa wale ambao wamenisaidia sana kufanikisha kipindi hiki kwa upande wa kuleta zile lights. Unaona vile nilivyo mimi, hiyo ni kazi yake Damari Sakini akiwa pale kwenye kamera, Mr. Moses Baya, Said Abdi, June Lance, na pia mpiga picha wetu wa kipindi ambaye ni Bwana Omar, na pia the scripter ambaye si mwingine ni Pauline. Nasema shukrani sana kwa sasa, kwa heri.